In Christ, ninakusalimu. Je, umeokoka? Kama umeokoka, hongera sana, ninakupongeza. Lakini kama haujaokoka, nisikilize. Nataka ujiulize swali hili, au inawezekana umekuwa ukijiuliza, nifanye nini ili nipate kuokoka? Watu wengi ambao tayari wamefika kwenye kiwango ambacho wamegundua maisha wanayoishi sio sahihi, wamegundua hawana Yesu Kristo kwenye maisha yao, na wanamtaka kwa sababu Kristo pekee ndiyo njia, kweli na uzima, na mtu hawezi kwenda kwa Baba, yaani mbinguni, pasipo Yesu Kristo. Hakuna anayeweza kumfikiria Baba Mungu pasipo Yesu Kristo. Umeshawahi kujiuliza swali hili, nifanye nini nipate kuokoka? Swali hili sio wewe, sio wa kwanza kujiuliza. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 31 nitausoma. Tutaona kuna mtu pia aliwahi kujiuliza swali kama hili, nifanye nini ili nipate kuokoka? Naomba nisome andiko hilo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari ule wa 31. Nitasoma kuanzia mstari wa 30, mstari wa 30. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Hii ilikuwa ni habari ya Paulo na Sila wakati wako gerezani. Mungu akaja akawaokoa in a very supernatural way kupitia malaika akawatoa kwenye gereza. Sasa wakati ule askari ambaye alikuwa responsible pale kwa ajili ya ulinzi alipoona kwamba gereza limefunguka, akajua wafungwa wametoroka, na kosa la mlinzi kufanya uzembe kuruhusu wafungwa kutoroka, anajua kwa mfalme adhabu ni kifo. Kwa hiyo alijua kabisa hapa hapa ninakufa. Akachukua upanga wake akataka kujiua. Alipotaka kujiua, Paulo akatokea akamwambia, hapana, usijiue, tupo hapa, tuko hai, hatujatoroka. Wakati Paulo anaongea hivyo, yule aligundua kabisa this is supernatural, ni God's intervention, ni nguvu za Mungu zimehusika, kwa sababu wafungwa wako hawajaondoka, lakini malango ya gereza yamefunguka. Nini kimefungua? Ni nguvu ya Mungu isiyoonekana. Kwa sababu ya ile fear of the power of God, ile hofu ya nguvu za Mungu kwa kitendo ambacho Mungu alikuwa amefanya, yule askari akagundua mimi ni tofauti na hawa watu, na utofauti wetu sio kwamba mimi na cheo cha uaskari na wao wako kwenye nafasi ya wafungwa. Hapana, tofauti aligundua hawa wameokoka, mimi sijaokoka. Manake hawa wameokolewa, mimi sijaokolewa. Akauliza swali, mstari ule wa 30, akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Inawezekana mpenzi unayenitazama, na wewe umewahi kujiuliza swali kama hili, au unajiuliza hata sasa. Unaishi kwenye dhambi, Ibilisi amekamata maisha yako, hauwezi kufanya lile ambalo Mungu anataka ufanye, hauwezi kuyaishi mapenzi ya Mungu kama maandiko yanavyoweka wazi. Waasherati, wazinzi, waongo, walawiti, wote hawa hawata urithi ufalme wa Mungu. Manake kama uko kwenye dhambi yote, umekamatwa kwenye kifungo chochote cha nguvu za giza, unajua kwamba hauna Mungu ndani yako. Na wewe unajiuliza hili swali, nifanye nini nipate kuokoka? Nataka tuone majibu sahihi ya swali hili. Askari huyu alipouliza, inawezekana ndani ya akili yake alikuwa anawaza ataambiwa labda toa vipande 30 vya fedha nao utaokoka. Labda alifikiri ataambiwa vua magwanda yako nao utaokoka. Labda alifikiri ataambiwa acha kazi yako nao utaokoka. Labda alifikiri ataambiwa hama kanisa lako nao utaokoka. Hama dhehebu lako nao utaokoka. Hakupewa jibu la namna hiyo. Swali lake lilikuwa ni moja na jibu lake alilopewa ni moja. Swali lake lilikuwa nifanye nini nipate kuokoka? Tusome mstari wa 31, majibu ambayo alipewa na Mtume Paulo. Mtume Paulo wakamwambia, muamini Bwana Yesu, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Na mimi kama mtume wa Mungu nataka nikuambie unayenitazama, kama umekuwa ukijiuliza nifanye nini ili nipate kuokoka, have faith in Jesus. Muamini Bwana Yesu, muamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu Kristo amesema kwenye Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao Na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, kwa sababu nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Luka 19 mstari wa 10 yanasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mtu anayeishi kwenye dhambi anahesabiwa amepotea. Mtu anayeishi kwenye dhambi anahesabiwa anao mzigo mzito. Mzigo huu umempunguzia mwendo, hawezi kwenda kwa mwendo ambao anatakiwa kwenda nao, hawezi kufanya vile ambavyo anatakiwa afanye. Mzigo huu umemchosha, mzigo huu umemfanya asifanye kile ambacho Mungu amekusudia afanye hapa duniani, na mzigo huu ni dhambi. Lakini maandiko yanasema kwenye Mathayo 1:21, malaika alipoambia Mariamu na Yusufu, jina lake mtamuita Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu anaokoa. Kwa nini Mtume Paulo alimwambia yule askari, muamini Bwana Yesu nao utaokoka? Tena sio wewe tu, wewe na nyumba yako. Manake wewe unayenisikiliza muda huu, kama kwenye familia yako kuna watu ambao bado hawajampokea Yesu, wewe unaweza ukawa mlango wa wao kumpokea Yesu, kupokea wokovu, kuokolewa, kutolewa dhambini, kama leo utakubali kuokoka. Lakini kama umeshaokoka, basi somo hili likujenge, ujue una nafasi ya kusimama na kuwa sababu ya watu wa familia yako kumpokea Yesu kuwa Bwana wa maisha yao. Aliuliza askari, nifanye nini ili nipate kuokoka? Mitume wakamjibu, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Kama umenisikiliza na unajua ndani ya moyo wako, moyo wako unakushuhudia uhusiano wako na Mungu uko vizuri, ninakupa nafasi ya kuokoka. Nafasi hii ni rahisi sana, ni kumwamini Yesu Kristo. Na ukiri huu ni ukiri wa imani. Kwa hiyo unapaswa kukiri kutoka ndani ya moyo wako. Fata maneno haya, sema: E Bwana Yesu, nimesikia neno lako nami nimeamini. Asante kwa upendo wako kwenye maisha yangu. Ninaupokea msamaha wako, ninapokea neema na rehema zako. Dhambi haitanitawala mimi tena. Kuanzia leo ninatangaza nimeokoka. Wewe ni Bwana wa maisha yangu na mimi ni mtoto wa Mungu. Amen. Kwa sala hiyo fupi nataka nikutangazie, tayari umeshampokea kwa sababu umeamini, tayari umeshampokea Yesu Kristo na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la muhimu punde tu baada ya kuokoka, angalia mstari ule ule, andiko tulilosoma, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 32, andiko la msingi, anasema wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Baada ya Paulo mtume kuhakikisha kwamba askari ameokoka, hawakumwacha, waliendelea kumwambia au kumfundisha, kumwelekeza kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kama leo umeokoka, unapaswa kukaa chini ya fundisho la kweli la neno la Mungu ili upate kuukulia wokovu. Maandiko anasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa pili anasema kama watoto wachanga mliozaliwa leo, yatamanini maziwa ya akili, ili kwa hayo yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa hiyo kubali kukaa chini ya mafundisho ya Mungu na kujifunza. Kama utakuwa tayari, mimi niko tayari pia kuwa mwalimu wako. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo, kaniambia kwamba mtazamo vile umeokoka au unahitaji niwe mwalimu wako kwa upande wa mafundisho sahihi ya neno la Mungu. Mungu akubariki. Amen. Dakika 7.